Huku mipango ya maandalizi ya kongamano la mabadiliko ya tabianchi mwaka 2023 ambalo linaanza kesho katika ukumbi wa kimataifa wa KICC Nairobi ikitamatika, kinara wa muungano wa Azimio Raila Odinga ameitaka serikali ya Rais William Ruto kusitisha anachokiita ubinafsi kufuatia hatua ya kuruhusu ukataji wa miti iliyokomaa. Odinga anasema kukata miti kutaathiri mazingira nchini. Raila pia akishikilia kuwa kamati ya mazungumzo yanayoendelea baina ya Azimio na Kenya Kwanza lazima iangazie swala la kufunguliwa kwa seva za IEBC ili kuridhisha kila mhusika.
Akizungumza alipozuru kaunti ya Narok mapema hii leo, kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga ameisuta serikali ya Kenya Kwanza kwa kuruhusu ukataji wa miti kiholela licha ya kuwa mwenyeji wa kuandaa kongamano la mabadiliko ya tabianchi la mwaka 2023 kuanzia kesho.
Unasema unataka kuhifadhi mazingira na mawe inaenda. Mazingira gani unataka kuhifadhi? Hakuna. Hawa ni wanafiki.
Odinga amesema awali alijaribu kuzuia uharibifu wa msitu wa Mau ambao umeathirika pakubwa, ila mipango yake ikafeli kufuatia joto la kisiasa la uchaguzi wa mwaka jana.
Tulijaribu sana kuhifadhi Mau, lakini jamaa walikuwa kila mara kwa mara na wanaolafi ya mambo ya ardhi. Watu wameingia ndani ya Mau wanakatakata miti huko. Tulisema watoke. Tukaambiwa kwamba nyinyi hamtapata kura zetu baadaye.
Kiongozi huyo wa upinzani ameendelea kumshinikiza Rais William Ruto kufungua seva za Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi IEBC, ikiwa na uhakika kwamba alishinda uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka 2022.
Hata sheria inasema kwamba kabla uchaguzi ingine ijaandaliwa, inatakana seva ikaguliwe. Uchaguzi ikaguliwe sawa sawa.
Hata hivyo, kinara huyo wa chama cha ODM ameitaka serikali kuruhusu utekelezwaji wa ugatuzi nchini ili kufanikisha maendeleo kwa mwananchi wa kawaida. Ameitaka serikali ya kitaifa kuruhusu zile za kaunti kusambaza mbolea ya bei nafuu.
Ugatuzi inaonyesha kwamba kuna serikali mara mbili, moja Nairobi na moja hapa chini mashinani. Na serikali hapa chini mashinani nataka ipewe pesa kutoka Nairobi moja kwa moja, ifanye naye mpango ya maendeleo yenyewe.
Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.